Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi na maafisa wa Urusi waliolelewa na shule na walimu wa Urusi wanafanya kazi yao kishujaa kama sehemu ya operesheni maalum ya kijeshi kuwalinda watu kutoka kwa magaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Alhamisi alipokuwa akiwahutubia wanachama wa programu ya elimu. Anasema kama tunavyojua, askari na maafisa wa jeshi la Urusi waliolelewa na shule zetu, walimu wetu, washauri, sasa wanafanya kazi yao kwa ushujaa kulinda Urusi, watu wetu, kuwalinda kutoka kwa wanazi mamboleo na magaidi, wale ambao kwa miaka 8 waliwatesa na kuua watu huko Donbas, wale waliomuua Daria Dugina huko Moscow, wale waliofanya shambulio lingine la kigaidi, uhalifu mwingine leo. Alisema dhamira ya kihistoria ya mfumo wa elimu wa kitaifa imekuwa daima kufundisha ufahamu wa raia na uzalendo, uwajibikaji wa hatima ya nchi. Vile vile Putin akasema neno hekima ya walimu iliwapa wanafunzi msukumo wa ushindi wa kisayansi, kiteknolojia, kumbukumbu za kiteknolojia na kadhalika. Ilitumika kama mwongozo wa kutegemewa katika kazi, katika taaluma waliochagua wakati wa majaribio magumu zaidi. Rais alisema kuwa 2023 imetangazwa ni mwaka wa mwalimu na mshauri nchini Urusi kwa heshima ya mamia ya maelfu ya watu wa ajabu waliojitolea wa vizazi tofauti. Kulingana na Putin, hili ni tukio la ajabu la kusema asante kwa kila mtu ambaye anajishughulisha na elimu ya vizazi vipya. Anasema nina hakika kwamba sisi sote tunashiriki hisia za dhati za shukrani kwa walimu wetu ambao walitusaidia mwanzoni mwa maisha yetu na njia ya kitaaluma. Walishiriki si ujuzi tu, bali pia joto na misukosuko. Walijivunia ushindi wetu ambao kama mshairi Andrei Dementiev alisema, tengeneza furaha ya mwalimu. Kiongozi huyo wa Urusi alisema. Putin alisema kuwa hatua ya mwaka wa mwalimu na mshauri ni kuteka mawazo ya jamii kwa kazi ya watu wanaotoa muda na nguvu zao kwa watoto na vijana, na kwa hiyo kwa mustakabali wa pamoja. Mkuu wa nchi alisema kuwa ni muhimu kuzungumza zaidi juu ya mchango mkubwa ambao walimu na washauri wametoa na wanafanya kwa mafanikio ya nchi nzima. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilitumia mabomu ya kemikali karibu na Artemovsk na Donetsk katika siku za hivi karibuni. Yan Gagin, mshauri wa kiongozi wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema siku ya Alhamisi. Anasema vikosi vya Ukraine vimeripotiwa kutumia silaha zenye vijenzi vya kemikali katika maeneo kadhaa mara moja. Gagin alisema hasa silaha zilizopigwa marufuku zilitumiwa katika mwelekeo wa Donetsk na Artemovsk. Mnamo Februari 10, kaimu kiongozi wa DPR Denis Pushilin alisema kwamba ripoti kuhusu matumizi ya silaha za kemikali na wa Ukraine ziliongezeka katika mstari wa mbele. Matukio ya hivi punde zaidi, alisema, yalisajiliwa karibu na Artemovsk, Mayorsk na Ugledar. Kulingana na Pushilin, watu walioathiriwa na kemikali walipatwa na kikohozi. Gagin alisema hapo awali kwamba vikosi vya Ukraine vilitumia silaha za kemikali kwenye mstari wa mbele wa Soledar na Artemovsk mnamo Februari 5. Aliongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine wenyewe hawakuficha kuwa wamepiga marufuku silaha hizo, kwani wamekuwa wakituma video za hapa na pale zinazoonyesha gesi inayotengenezwa na nchi za kigeni, mabomu na drones iliyoundwa kwa ajili ya kuziangusha. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ndege ya kivita ya Urusi ilimpiga mlipuaji wa ndege wa Kiukraine aina ya Su-24 na helikopta aina ya Mi-8 wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamisi. Nikimnukuu anasema ndege ya kivita ya kikosi cha wanaanga wa Urusi ilidungua ndege ya kikosi cha wanahewa cha Kiukraine cha Su-24 karibu na makazi la Mikhailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Pia helikopta ya Kiukraine ya Mi-8 iliangushwa karibu na jamii ya Kurakhovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuwaangamiza zaidi ya wanajeshi 50 wa maadui. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vimeondoa zaidi ya wafanyakazi 50 wa Kiukraine na ndege mbili zisizokuwa na rubani katika saa 24 zilizopita. Vikosi vya Urusi vimeshambulia wafanyakazi na vifaa vya Ukraine katika eneo la Krasny Liman na kuwaangamiza takriban wanajeshi 160 wa maadui katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Nevelskoye, Chernopopovka na Kozmino katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kiasi cha wanajeshi 160 wa Ukraine, magari 7 ya kivita na bunduki ya kujiendesha ya Gvozdika.
iliharibiwa kwenye eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Vikosi vya Urusi pia vikisaidiwa na ndege za kivita na mizinga vimeondoa takriban wanajeshi 270 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk. Katika eneo la makazi ya Avdeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vikosi vya Urusi vilifuta kituo cha mawasiliano cha jeshi la Ukraine na ghala la risasi la kikosi cha 110 cha Ukraine cha mechanized. Jenerali huyo aliongeza. Vilevile vikosi vya Urusi vilitekeleza shambulio kubwa dhidi ya vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk na katika mkoa wa Zaporizhzhia na kuangamiza takriban wanajeshi 80 wa maadui katika siku iliyopita. Vilevile Ukraine amepoteza askari 80, tanki moja, magari mawili ya kivita, lori mbili za kubeba askari na silaha ya Msta-B na D-30 katika maeneo hayo katika saa 24 zilizopita. Vikosi vya Urusi pia, mbali na kuwaondoa wanajeshi hao 80 wa Ukraine na silaha nyinginezo, vilevile katika eneo la Kherson silaha ya Msta-B Hoza iliweza kuteketezwa. Kwa kuongezea, ghala la risasi la kikosi cha ulinzi wa eneo la 123 la jeshi la Ukraine liliharibiwa karibu na jamii ya Tokarevka katika mkoa wa Kherson. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu ghala la risasi la Ukraine katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu mfumo wa kombora wa kutungulia ndege wa Ukraine wa BUK-M1 na rada ya S-300. Na hiyo ilikuwa ni karibu na mji wa Nikopol katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Msemaji huyu alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kiujumla, tangu kuanza kwa vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine, Urusi imefanikiwa kuharibu ndege 393 za Kiukraine, helikopta 212, ndege zisizokuwa na rubani 3295, mifumo 407 ya makombora kutoka ardhini hadi angani, vifaru 8105 na magari mengine ya kivita, vilevile mfumo wa kurusha roketi nyingi 1045 na bunduki 4247 za makombora na magari 8665 maalum ya kijeshi. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kumbuka ukweli huu unaokusogezea, vyombo vya kimagharibi vinauficha bwana. Wacha nikupe ukweli halisi. Kwingineko, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov hajui ikiwa hali ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi itabadilishwa kufuatia shambulio la wavamizi wa Ukraine katika mkoa wa Bryansk. Anasema, sijui, siwezi kusema chochote kwa wakati huu, aliwaambia waandishi wa habari alipoulizwa ikiwa hali ya operesheni hiyo itabadilishwa baada ya kundi la hujuma na upelelezi la Ukraine kufanya shambulio katika mkoa wa Bryansk. Wanajeshi wa Ukraine walivuka mpaka na kuingia katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi mapema Alhamisi. Huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB ilithibitisha kwamba operesheni ya kuwaondoa waliokiuka mpaka ilikuwa inaendelea. Kulingana na ripoti rasmi, mtu mmoja aliuawa na mwingine alipata majeraha. Kwingineko, vikosi vya Urusi hivi karibuni vitafunga mzingiro unaozunguka mji wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo ya Vienna kuhusu usalama wa kijeshi na udhibiti wa silaha Konstantin Gavrilov anasema Alhamis. Kupitia kituo cha television cha Russia 24 anasema vikosi vyetu vinasonga mbele katika viwanja vya vita na Bakhmut hakika itachukuliwa katika siku za usoni kwa sababu mazingira yanafungwa. Gavrilov pia alibaini kuwa kulikuwa na idadi kubwa ya mamluki kutoka nchi za NATO ambayo ni Poland kando ya sehemu hiyo ya mstari wa mbele. Anasema kuna takriban mamluki 20,000. Kila mtu amekuwa akitoa taarifa wazi kuhusu hili na lugha za kigeni zinasikika kweli. Walakini, kwa maneno ya Gavrilov, ni kwa maslahi ya Amerika na washirika wake kuwaondoa mamluki wa magharibi na zana za kijeshi kutoka Ukraine ili kuepusha makabiliano ya moja kwa moja na jeshi la Urusi. Baada ya yote, hatua kwa hatua wanaingiza NATO kwenye mzozo wa moja kwa moja, wawe wanataka au la, mwanadiplomasia huyo alisisitiza. Artemovsk iliyoko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk ni kitovu muhimu cha usafiri katika suala la vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema mnamo Februari 16 kwamba vikosi vya Urusi viliteka maeneo yote ya juu katika eneo la Artemovsk.
Kwingineko, walinzi wa Urusi wanapambana na wahujumu wa Ukraine ambao wamejipenyeza katika eneo la mpaka wa mkoa wa Bryansk, duru za Urusi zimesema siku ya Alhamis. Duru za ulinzi zilisema makundi ya wahujumu wa Ukraine wamepenya katika vijiji viwili na kuwachukua wakazi wa eneo hilo mateka katika maeneo mojawapo. Wapiganaji wa walinzi wa kitaifa wa Urusi wameingia katika mapigano ya risasi na wanamgambo hao. Kuna watu waliouawa na kujeruhiwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo na hadi watu 6 wanaweza kushikiliwa mateka, duru za ulinzi zilisema. Gavana mkuu wa Bryansk Alexandra Bogomaz alisema kwenye kituo chake cha Telegram mapema Alhamis kwamba wavamizi wa Ukraine walifyatulia risasi gari lililokuwa likitembea katika wilaya ya Klimovsky katika mkoa wa Bryansk na kuua mkazi wa eneo hilo na kumjeruhi mtoto. Wilaya ya Klimovsky ya mkoa huo ilishambuliwa na ndege isiyo na rubani ya Ukraine na kijiji cha Lomakovka ya Starodubsky kilishambuliwa kwa makombora ya jeshi la Ukraine, gavana huyo alisema. Kwingineko, vikosi vya silaha vya jeshi la Ukraine vimepewa risasi zisizofanya kazi na vinapata hasara zisizo za vita huku vikitumia hizo. Wanamgambo Lugansk People's Republic, Luteni Kanali mstaafu Andriy Marochko amesema Alhamisi akinukuu data ya kijasusi. Kulingana na Marochko, askari wa Ukraine walipewa risasi kwa mifumo ya mizinga ya 120, 122 na 152 mm ya zama za Sovieti. Afisa wanamgambo wa Lugansk People's Republic alisema hasara zisizo za vita zimeripotiwa miongoni mwa Ukraine huku makombora yakilipuka ndani ya mizinga. Kwingineko, Urusi haina nia kutumia silaha za nyuklia kukabiliana na hali ya Ukraine. Naibu wa kwanza wa mwakilishi mkuu wa shirikisho la Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy amesema katika mahojiano na tovuti ya Maverick News iliyopeperushwa Jumatano. Anasema, kwanza kabisa tuna fundisho la nyuklia na inasemekana kwamba hatutatumia silaha hii ya nyuklia kwanza. Inaweza kutumika tu ikiwa kuna tishio la kuwepo kwa Urusi. Hili ni jambo ambalo hatulifikiri kuhusu hali ya Ukraine, mwanadiplomasia huyo alibainisha, akiongeza kuwa kutumia silaha za nyuklia hakuna maana kijeshi. Alidokeza kwamba bado itaonekana jinsi nchi za NATO zinavyohusika kwa undani na jinsi tishio ambalo Urusi inakabiliwa nalo. Chini ya fundisho la nyuklia la Urusi, nchi hiyo inaweza kutumia silaha za nyuklia ikiwa adui atatumia silaha hizo au nyingine za maangamizi dhidi yake au washirika wake, au wakati habari za kuaminika zinapoibuka kuhusu kurushwa kwa makombora ballistic kushambulia Urusi au washirika wake. Pia Urusi inaruhusiwa kutumia nyuklia zake ikiwa adui ataathiri vifaa muhimu vya kulipiza kisasi cha nyuklia au katika kesi ya uchokozi dhidi ya Urusi kwa matumizi ya silaha za kawaida, mradi uwepo wa taifa hilo unahatarishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amekariri kuwa suala la kuipatia Kiev ndege za kivita kwa sasa haliko kwenye ajenda ya Berlin. Anasema hatufanyi mijadala kuhusiana na hili, gazeti la Welt lilimnukuu. Mwezi Februari, mwanadiplomasia mkuu wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema kuwa Kiev haijapokea ahadi zozote kutoka kwa nchi yeyote kuhusu kuwasilisha ndege za kivita. Hapo awali serikali ya Ujerumani ilibaini kuwa haikuzingatia kuipatia Kiev ndege za kivita. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Ujerumani ametahadharisha kuwa jeshi la nchi hiyo halina uwezo wa kuilinda nchi iwapo kutatokea vita dhidi ya taifa lao. Boris Pistorius amesema katika mkutano wa chama cha Social Democratic cha nchini humo kwamba iwapo vita vitatokea dhidi ya Ujerumani, jeshi la taifa la nchi hiyo litashindwa kuipigania nchi kutokana na udhaifu wa zana za kijeshi na ukosefu mkubwa wa vikosi vya ulinzi. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani ameongeza kuwa hatuna jeshi lenye uwezo wa kuilinda nchi, hatuna vikosi vya ulinzi ambavyo vina uwezo wa kuwalinda wananchi iwapo vita vikali vitaibuka dhidi ya nchi. Pistorius amebainisha kuwa Ujerumani inapaswa kuzidisha bajeti ili kusasisha jeshi. Hii ni kwa sababu nchi hiyo ina wajibu ulio wazi mkabala wa nchi nyingine wanachama wa NATO. Pistorius amebainisha kuwa Ujerumani inapaswa kuzidisha bajeti ili kusasisha jeshi. Hii ni kwa sababu nchi hiyo ina wajibu ulio wazi mkabala wa nchi nyingine wanachama wa NATO. Katika mkutano huo, waziri wa ulinzi wa Ujerumani ameashiria mapungufu yaliyoko jeshini, uhaba wa watumishi na askari jeshi na ule wa zana za kijeshi na silaha, hususan baada ya Berlin kutoa misaada kwa Ukraine, na kusisitiza juu ya ulazima wa kufidiwa mapungufu hayo.
Nchi za Ulaya na Magharibi na hasa Marekani zimezidisha mashinikizo dhidi ya shirikisho la Russia, huku zikitumia Kiev silaha mbalimbali nyepesi na nzito. Nchi hizo si tu hazijachukua hatua yoyote ili kuhitimisha vita huko Ukraine, bali zinachochea tu moto wa vita nchini humo. Kwingineko, mwaka mmoja umepita tangu kuzuka vita nchini Ukraine, na matarajio ya kumalizika vita hivyo bado ni ya kukatisha tamaa. Badala ya kuunga mkono mazungumzo na suluhu ya amani kwa mzozo huo, nchi za Magharibi hasa Marekani zimechochea moto wa vita kwa kutuma silaha za mabilioni ya dola kwa Ukraine. Hali hii imezidisha mzozo. Wiki iliyopita China ilitoa wito wa kusitisha mapigano huku ikitoa mpango wa amani wa kumaliza vita nchini Ukraine. Pendekezo hilo ambalo linajumuisha vipengele 12 linazingatia kanuni ya kuheshimiwa mamlaka ya nchi zote mbili na linataka kuanzishwa tena mazungumzo ya amani na kuhimiza ujenzi mpya wa muda mrefu baada ya vita. Beijing pia imetaka kuondolewa vikwazo vya upande mmoja dhidi ya Russia na pia imekosoa sera za NATO za kuendelea kujipanua, ikisema Marekani na NATO zinachochea moto wa vita na kwamba zina hatia kama waanzilishi wa mgogoro huo. China pia imeweka wazi upinzani wake sio tu kwa matumizi ya silaha za nyuklia bali pia kwa tishio la kuzipeleka katika maeneo ya vita, ikisisitiza kwamba silaha za nyuklia hazipaswi kutumika. Mbali na hayo, China imetoa wito kwa juhudi za kuweka korido za kibinadamu kwa ajili ya kuwahamisha raia kutoka katika maeneo yenye migogoro, kuwalinda raia na wafungwa wa vita na kuwezesha usafirishaji wa nafaka nje ya nchi. China imejiweka kama upande usioegemea upande wowote katika mzozo huo na kuchukua nafasi ya mpatanishi. Wakati huo huo, Russia imesema imetilia maanani sana mpango huo wa China, lakini imesema masharti ya kusuluhisha mzozo huo kwa njia ya amani hayajabainika kikamilifu. Moscow imesema kuwa suluhu yoyote ya mzozo huo inapaswa kutambua udhibiti wa Russia katika maeneo manne ya Ukraine yaliyojitenga mwaka jana. Pia inaitaka Ukraine kukataa ombi la wa Magharibi la kujiunga na NATO. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake itachunguza mpango huo wa China, lakini amesema kuwa haitakubaliana na mpango wowote wa amani kabla ya kurejea maeneo yote yaliyojitenga na kujiunga na Russia. Kuchapishwa kwa pendekezo hilo kunafuatia shutuma kutoka kwa nchi za Magharibi kwamba China inafikiria kuipa Russia silaha, madai ambayo Beijing imeyakanusha na kuyataja kuwa ni habari za uongo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.